Ilikuwa ni tarafa ya Mazombe. Kwa hiyo harakisheni huu mpango ili kusudi wananchi hawa sasa waweze fedha zao ambazo mmeshazila, mmeshazitumia huko ziweze kuonekana zimefanya kazi. Sawa bwana? Haya. Wewe bwana, subiri tumtafute huyu mtu wa barabara, tutampata. Karibu mzee.
Asante kwa kupata nafasi hii, ndugu mheshimiwa. Mimi hapa shida yangu niliyokujia.
Unaitwa nani mzee? Unaitwa nani? Jina lako?
Jina langu naitwa Dominic Norbert Ngavenda Utena.
Karibu.
Mimi hapa kuja kwangu mimi kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Modestus Kangalawe. Modestus Kangalawe alianza kunyang'anya shamba la kwetu la marehemu baba yetu, akitaka kuwafukuza hata wajane pamoja na watoto wangu.
Mwaka gani?
Tumeanzia mwaka 2010. Tumeanza kuhukumiana baraza la kata.
Ndio.
Tumehukumiana baraza la kata,
Ngoja kwanza. Sasa TARURA ukimpata utamleta, lakini mwambie, ngoja kwanza mzee.
ndipo kuhukumia
Huyu bwana mwambie na si yuko mjini pale?
Sawa. Ndio.
Mtafute leo, kesho asubuhi kabla sijatoka kwenye ziara. Aje na pesa anazodaiwa.
Sawa.
Aje na pesa anazodaiwa. Yeye anajua. Unajua wale wasitudanganye, wanajua kila aliyefanya kazi na anadai shilingi ngapi, anajua. Mwambie unatakiwa kwa mkuu wa mkoa.
Halo.
Halo, habari?
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Bwana Kisari.
Isale. Isale.
Nani?
Wewe ni Bwana Isari?
Eh.
Haya, mimi naitwa Happy, mkuu wa mkoa wa Iringa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Bwana Happy, mkuu wa mkoa wa Iringa.
Eh?
Mkuu wa mkoa wa Iringa.
Ndio.
Hivi tuliwahi kukupa kazi nakumbuka katika eneo la Makombe
Makombe.
kupitia TARURA.
Kuku. Tuliwahi fanya kule.
Umewahi kufanya eh?
Ndio.
Unajisikiaje bwana kufanya kazi ya serikali, umepata tenda, umepata pesa? Ulijisikiaje?
Tulifanya katika hali ngumu hivyo lakini tulimaliza vizuri.
Mlimaliza vizuri eh? Hauna wananchi wanakudai pesa waliokufanyia kazi?
Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anasimamia mradi wangu, alikuwa ananidai 50,000 basi, lakini sehemu zingine wote nilishalipa.
Kweli kabisa. Sasa mimi hapa niko kijijini na wananchi wamejaa hapa wanakudai.
Wangeleta BTS zao, maana wanakijiji wale walinisumbua sana. Kwanza kulipa nimelipa vizuri, baada ya kuingia hasara. Kwanza waliniibia nondo kama 80 nyingine baada
Sikiliza. Wewe Isale, sikiliza. Habari ya kuibiwa nondo ni habari ya kuripoti jeshi la polisi.
haina shida, haina
Kesho saa 3 kasorobo asubuhi na kuhitaji kwenye ofisi yangu, uje na fedha zote unazodaiwa ambazo hujawalipa wananchi wa Makombe.
hapana, kweli sidaiwi.
Nasema hivi, wewe kama una uhakika hudaiwi, niletee orodha ya wananchi wote waliofanya kazi kesho na pesa ulizowalipa kesho asubuhi saa 3 kasorobo.
Sasa kama sasa mimi niko saiti,
Nasema wewe uko saiti, uko wapi? Tukutane asubuhi ofisini kwangu. Vinginevyo nitatumia njia nyingine kukutafuta.
tuko kwenye madaraja ya TANROADS huku, kuna
Hiyo TANROADS mimi ndio nasimamia mkoa mzima. Toka huko njoo ofisini kwangu.
basi vizuri, nitakuja nione kitu gani ninachodaiwa hapo.
Njoo na makabrasha yako, watu wote uliowalipa waliokufanyia kazi, nataka kesho uniletee ofisini.
Sawa, nitakuja hapo kwako.
Sasa ole wako ukose. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na mtendaji, hiyo orodha kama mnayo mtengenezeni leo iweze kupatikana, kesho tuweze kuipata pale kwako.
Ndio. Ipo.
Haya. Mzee, tuambie kuhusu shamba.
Wewe shamba hilo ni la kwako.
Shamba hilo ni marehemu baba.
Alifariki lini?
Alifariki mwaka 2070 hivi nafikiri.
2070.
Muda mrefu.
Eh?
Muda mrefu. Lakini baada ya kufariki lile shamba likawa limekaa na vijana wangu.
2070. Nani ni msimamizi wa mirathi?
Ni mimi mwenyewe.
Una barua?
Baada ya usimamizi wa mirathi, kipindi hicho walikuwa hawajaanza kutoa, kwa sababu ukweli uhakika upo.
Haya, mmeenda kushtakiana mpaka wapi kwenye hili jambo?
Tumeenda kushtakiana mpaka baraza la kata, akabadilika pamoja na ushahidi. Baada ya hapo akakata rufaa kaenda mahakama ya wilaya na ardhi, nikashinda, akabadilika, akakata rufaa akapeleka mahakama ya mkoa, nikashinda.
Nani akashinda? Wewe. Mahakama Kuu.
Tukaingia kwa jaji juzi juzi hapa, nikashinda. Jana kama sio jana, nikapata barua nyingine kwamba tena bado ananistaki
Wapi?
kule kule mjini. Ndio maana hivi na miaka na umri wa miaka 10 tunahukumiana na yule baba.
Una nyaraka zote za mahakama ulizokuwa na shida unazo?
Ninazo hapa, sikutembea nazo,
Sasa ungekuja nazo hapa. Mimi na wanasheria hapa wangekusaidia. Nyumbani ni mbali.
ninazo muda wote naweza kuleta, ninazo kwa sasa hivi ni mbali kidogo.
Unaweza kwenda kuleta sasa hivi. Sasa itakuwa changamoto. Ukisikia mkuu wa mkoa kuja na mabegi yako yote.
Samahani, nilikuwa mbali kidogo, nilikuwa mbali kidogo. Nilipokuja basi kabidi nitoke tu nije ili niyatoe haya niliyo nayo.
Sasa ngoja nikupe mwanasheria ambaye usiku ukipata nafasi ukija mjini ukutane naye na nyaraka zako zote.
Ndio.
Saidia huyo hapo bwana.
Ningeshukuru sana, asante sana.
Nenda kwa huyo mwanasheria. Kazi nyingine ya madaraja ya TANROADS. Kwa hiyo katibu, hebu mtafute baadaye kidole na jina la huyo bwana. Inaonekana ni mjanja mjanja. Ili tukishamjua tuna blacklist kwenye mkoa asipate kazi. Kama inawezekana na kule alikopata anafanya mchezo. Kwa hiyo ninyi mtusaidie tu kupata orodha ya wale wanaodai, ikiwemo huyu mmoja, chukue jina lake na namba ya simu.